Ndiposa tunaambia wale wanataka kufanya night club kwa estates, kupigia watu kelele ambapo hatuja license.
Naam.
So most of those bars and restaurants zinapiga kelele.
Naam.
Ukitembea hapa Umoja Donholm, pale Old Donholm, utembee mitaa, uende Mirema Drive, uende Kamiti Road, uende Lang'ata, uende Kilimani, most of them kama wanataka 24 hours uingie CBD.
Naam.
By so doing, tutakuwa tumerudisha uchumi wa CBD, itakuwa 24 hours.
Naam.
But hilo litashughulikiwa, serikali ya gatuzi ya Nairobi inashughulikia hilo. Na wacha tuzungumzie kusafisha CBD pia. Tunaendelea kusafisha jiji.
Naam.
Nairobi leo hii yapendeza, yang'aa. Ukiingia kama umetoka nyumbani, wale walikuwa wamezoea Moi Avenue wanajua signage ni ya Sabina Joy inamuelekeza mahali anaenda. Tulizitoa zile zinawagonga. Leo hii hata Sabina Joy huwezi ipata. Lazima uende pale wameweka signage kwa wall sasa. Si zile zimewekwa zina hang za gonga gonga watu. Na tunataka a city of order. And restoring order, we have to remove all the signages, all illegal structures.
Naam.
Wale watu walikuwa wamejenga mpaka wameweka jiko za kupika mutura town, vichwa za mbuzi, hiyo uchafu yote tumetoa. Hawkers tumewatoa. Hawkers warudi Parkland ama waende wakafanyie biashara kwa estates, kwa sababu bado matatu italeta wateja hapo kwa estates.
Lakini bado tumeona kwamba nguvu na zile mheshimiwa ambaye ni Sakaja kujikakamua kwamba kuweza kuhakikisha kwamba mji unakaa kama mji, na tumeona bado watu wapo, bado wapo, hawajatoka wale wote. Labda kuna naam, wapo.
Hawkers. Unajua shida tuko nao katika hii Nairobi.
Naam.
Wananchi wa Nairobi ndio shida. Tunatoa hawkers, wanasema waache warudi hustle. Tukiwashika wana record video wakisema tunawadhulumu.
Naam.
Tukiwaelekeza go to back. Na unajua sisi hatufanyi harassment. What we are doing is kwa sawa ama umezima? Nimeona umetoa kamera hapo.
Kwa sawa.
Okay. What we are doing, we are doing enforcement to ensure there is order in the city.
Naam. Naam.
Kama umeona video ina trend kwenye mitandao ati mtoto amewekwa kwenye gari letu.
Naam, nimeweza kuiona leo hii.
Hiyo video tumeona leo hii, lakini mwenye alishika mbona hakushika kuanzia mwanzo? Mama alitoroka akajificha akaacha mtoto. Wakati tulikuwa tuna na alikuwa ameingia kazini at the wrong time.
Naam.
Wanafaa kuingia saa 10, lakini mama ameingia asubuhi mapema saa 2 kuuza.
Naam.
Amekuja na mtoto ndio asishikwe. Akiona askari anatoroka anaacha mtoto hapo. Alafu tukishapita anarudi anaendelea kuuza.
Naam.
So we cannot legalize an illegality kwamba kuna mtoto tumwache yeye auze, wengine pia wataleta watoto.
Na mheshimiwa, tukiwa pale tu labda nyinyi kama mko pale na nyinyi ni waheshimiwa ambao mnashughulika na masuala ya mambo na hockey.
In fact, Yeah.
Je, mnafanya kitu gani haswa kuhakikisha kwamba wale watu pia wamepata kazi pia na wamepata riziki? Maanake pia wale ni hustler na serikali pia ilisemekana serikali ni ya hustler.
Acha nikueleze hivi.
Labda kuna zile vibanda umewajengea.
Acha nikueleze hivi. Acha nimalizie ya huyo mtoto.
Naam.
Mtoto tulimrescue. Mama alitoroka akaacha mtoto.
Naam.
Na kama serikali ambayo inajali watoto.
Naam.
Umeona tuko na school feeding, tunalisha watoto. Sisi tunajali watoto.
Naam.
Huyo mtoto alichukuliwa akawekwa kwenye gari letu, akabebwa vizuri, akashikiliwa na mizigo ya ule mama alitoroka kwa sababu hiyo ni exhibit ya kushika, ameingia kuvunja sheria ikachukuliwa.
Naam.
Mama alipokuja wana creating drama, akaanza kuact. Wakiwa na kamera ndio ichukue mtoto. Unajua akiona mamake lazima atalia.
Naam.
So in the process they created that drama. That's why hawkers wako na strategy. Wengine wanaleta people with disability, anamweka hapo sababu huwezi shika mlemavu, ili yani walete disorder.
Naam. Naam.
So ujanja yao yote tushaijua. Hakuna mtu ameruhusiwa kuvunja sheria. Na hilo swali umeuliza, ndio hata wao watafute lishe lao ama riziki, kwanza wafuate sheria.
Naam. Naam.
Tumesema hawkers is between 4 p.m. to 10 p.m. Kitu ya kwanza, hawkers hawalipi rent yoyote. Hawker anakuja na wewe unafungua duka unauza nguo kama hizi jeans.
Naam.
Hawker anakuja anafungua hapo nje, anafungia wateja wako hawaingii kwa duka lako.
Naam.
Unauza hii jeans 2000, hawker anakuja anaiuza 300. Anachukua wateja wote. So maduka zimefunga town, watu wamefilisika. Hawkers ndio sasa unapata hawker mmoja ambaye ameingia pale ametake control ya CBD, ameajiri watu kama 10, hawkers wengine 10. Unaona?
Naam.
What We want tuende back lane ili wenye maduka ambao wanalipa ushuru, ambao wanalipa license, ambao wanalipia hilo duka lao waweze pia kupata pesa ya kulipa hadi rent.
Naam.
So our hawkers hawalipi license county government. They pay nothing, but they are the people ambao wameleta confusion in CBD. Wakimaliza ile uchafu yao yote wanatuachia hapo kwa barabara.
Naam.
Inakuwa kazi ngumu. Town mnasema ni chafu. Nao ndio wamechafua. Nao hawkers ndio wanachukuanga video na wanaweka kwenye mtandao kwamba Nairobi ni chafu, Nairobi ni chafu. Sasa tumewapeleka mahali ambapo wanafaa kufanyia kazi na bado wanataka kuleta shida, wana play ile mchezo ya paka na panya, yani hide and seek. Mpaka sasa unapata mtu ako pale parliament na kagunia ametandika hapo chini, anaangalia hivi, ajaribu auze, kuleta confusion.
Naam.
No, we can't allow that. If we want order in Nairobi, it has to happen.
Naam.
Hakuna ati huyu anatafuta riziki. Hata wale wenye maduka wanatafuta riziki. Hata ule mwenye anatembea kwa hiyo barabara anaenda kutafuta riziki.
Naam.
Mbona mzuie mpita njia kwa kuweka nini mizigo yako unauza hapo kwa njia, inamfungia mtu asipite?
Naam.
Hapana. Unajua kuna mtu aliniambia ile shida tuko nayo kama nchi, tumeamua kulegalize illegalities. Tunapata mtu anafanya kitu jambo mbaya, huu ni mtu amevunja sheria, lakini tunajaribu tusafishe, yani tuisukume, tuiweke vizuri, ionekane ni kitu mzuri, lakini amevunja sheria. Mtu anakuja kupika mutura town katikati na mahindi anachoma town, vichwa ya mbuzi ameleta town, miguu ya kuku na matumbo ya kuku anauza katikati ya town. Halafu moshi yote imejaa, watu wako na maduka, watu wako na maofisi, hawezi concentrate. Halafu tunasema ati it's normal, anatafuta. Unatafuta wapi? Hebu enda Kigali, Rwanda, uniambie kuna motora inapigwa town katikati.
Hamna.
Hata most of wengine wanatembea na tumblers na thermos flask wakiuza kahawa.
Sawa. Naam.
Na most of them are foreigners. Hatukatai, wanatafuta riziki, lakini hawaruhusiwi kuvunja sheria katika nchi zao wanakotoka. Wengine wanatoka Rwanda, hakuna kuhawk chai town katikati wakituma tumbler kila mahali. Actually kuna mtu aliniambia in Japan people are responsible. Hakuna dustbins. Kwa hivyo mkisema tuweke dustbins, tunazieka, watu wanakuja wanaiba, chokora wanaiba, watu wanaiba dustbins town, alafu watu wanasema tuweke dustbin.
Naam.
Tunaweka every time tunaweka zinaibwa. Mtu aliniambia the best strategy, mtu ukinunua, kama unataka kununua kitu kule, tembea na karatasi.
Naam.
Ukienda Japan, ananiambia kila mtu anatembea na karatasi yake.
Naam.
Hiyo uchafu unapeleka kwa nyumba yako, alafu unafanya sorting. Ile yenye ni recyclable unaweka kwa mahali pake, ile ambayo ni organic unaweka mahali pake, ile ambayo ni hazardous unaweka mahali pake.
Naam. Naam.
Lakini sasa huku nyumbani, huku Kenya, sisi tunafanya vitu kiholela tu. Mtu anakula ndizi kwa duka yake, anatupa maganda kwenda nje. Mtu anakunywa soda akimalizia chupa, anatupa hiyo plastiki kwenda kwa barabara. Hiyo ni haki kweli? Sio haki. Kwa hivyo ni tabia mbaya ambayo tuko nayo, na kuimaliza lazima kila mtu akuwe responsible.
Naam.
Na ndio tuweze kufanya hii kazi, haitaki watu wenye wako na roho roho rahisi, roho ile ya hata pastor hakuangi na roho ya rahisi.
Roho ngumu. Naam.
Nani yule ako na roho rahisi ile yenye ya kulia?
Kama ya mtoto.
Haitaki mapenzi, haitaki ufall in love.
Naam.
Unajua mkifall in love mnalia tu hata kama mnakuwa wajinga. Eh? So hii kazi unaifanya ukiwa na passion, haitaki mapenzi hii. Hii inahitaji passion to do it.
Naam.
And you do the right thing and you push people to do the right thing.
Naam.
You don't beg, you just make them to follow the law.
Mheshimiwa, naam.
Leo nimepata watu wanauza mahali hairuhusiwi saa 6 ya mchana. Nauliza nyinyi sasa, hata kama unatafuta riziki, are you doing the right thing? Nasema no. Why can't you close, move to the right place, come at the right time, do your work, nobody will interfere with you. So nataka kuhakikishia hivi, serikali ya gatuzi la Nairobi tunaenda kufanya kazi, tunaenda kuleta order. We are not going to negotiate with anybody who is breaking the law. It doesn't matter who you are, whether you are a supernatural, whether you can perform miracles, utufunge macho, hatutaruhusu hiyo.
Naam.
We are going to do the right thing within the law and ensure that no one breaks the law.
Na Mheshimiwa.